Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure. LAMATA, asante kwa kuja.
Asante.
So, hizi ni podcast, sio interview.
Yeah.
Kwa hiyo, kwa maana hiyo tuna maswali ambayo tunatamani kukuuliza, lakini ni lengo zaidi ni kupiga story.
Yeah.
Yeah, na idea ya Msasa ni sijua kama fundi mbao alivyo anapotengeneza mlango au meza, anaipiga kwanza msasa, unajua inakuwa smooth, afu ndio inapigwa polish. Na the reason inaitwa Msasa ni kwa sababu na sisi pia na team, kwa kuongea, kwa kuangalia, lakini pia na sisi kuna wengine tumepitia mambo ambayo yametuonyesha kwamba kipindi kile ilikuwa changamoto. Ulikuwa unajiuliza maswali mengi, saa zingine unamuuliza hata Mungu, kwani vipi mzee, mbona kama umenisahau? Lakini ukishayapita, saa zingine, sio saa zote, saa zingine unagundua kwamba labda ilihitaji upitie hiyo changamoto ili uweze kutambua kitu fulani, kujifunza kitu fulani, kuwa grateful zaidi, na kadhalika.
Yeah.
Na binafsi mimi, naupenda umaarufu wako. Kweli naupenda. Na namaanisha ninaupenda kwa sababu unafahamika kuliko unavyoonekana.
Yeah.
Lakini kazi yako inaonekana.
Yeah.
Literally, because you're a director, you make movies and films and TV shows na kadhalika. Kaa Bakhresa hivi, yani unamsikia. Yani unamsikia kila sehemu, lakini unawezekana hadi leo hujui sura yake ikoje.
Umuone. Yeah, wengi wanijua.
Yeah. Kabla tujaanza kurekodi ulisema ufanye interviews sana. Kwa nini?
Ni kitu tu ambacho nilikuwa toka mwanzo. Kwanza nilikuwa sifanyi kabisa. Yaani hapo mwanzo hata nimeingia kwenye sanaa nilikuwa sitaki hata kuiona kamera kabisa, hata redio. Lakini nakumbuka Marehemu Ruge aliniambia, alinifuata ofisini akaniambia kama unataka kufika mbali, yani unataka kufika mbali kabisa, lazima ufanye interview. Lazima uongee na jamii yako, watu unaowalisha hicho chakula, lazima uongee nao wakujue wewe ni nani. Unaweza kuwa unafanya vitu vikubwa kama LAMATA alafu hawakujue nani, hauonekani. Kwa hiyo inaweza katokea chochote akafanya mtu mwingine kuonekana labda ni wewe ama vipi.
Yeah.
Kwa hiyo toka pale alivyoniambia ndio nikaanza kufanya interview, lakini ndio kidogo kidogo, lakini kwa sifanyi kabisa. Marehemu Ruge ndio alinifanya nikae mbele ya kamera kwa mara ya kwanza.
Kwa hiyo sasa una idadi ya interviews kwa mwaka au inakuwaje hapo?
Hamna, sina idadi, yani kitokea nitafanya, lakini mara sio sana, mara chache. Muda mwingi nakuwa kazini, niko busy sana.
Yeah. LAMATA, hilo jina limetokana na nini?
Imetokana na mtu, huyo LAMATA ni mtu na ni pacha. Imetokana na pacha, ni kulikuwa kuna mapacha wawili wakati mimi niko mdogo, historia nilikuwa mdogo sana. Kwa hiyo mapacha ndio kwa mara ya kwanza mimi kwenye akili zangu timamu naona watu wanaofanana ni sura, naona mtu huyu akitokea na huyu anafanana. Kwa hiyo nilikuwa naogopa. Kwa hiyo nilikuwa kitu chochote nitaka kufanya, kwamba tunakuletea wale mapacha. Alikuwa LAMATA na Lamla. Kwa sababu mimi nikawa baadaye baada ya kuwazoea nikaanza kumpenda LAMATA zaidi kuliko Lamla.
Walikuwa wavulana wasichana?
Wasichana, ni wasichana ya.
Okay.
Nikawa nampenda sana LAMATA kuliko Lamla kwa sababu alikuwa na upendo zaidi, ananijali zaidi, kwa sababu nilikuwa naogopa mpaka tukawa sasa wakanibidi watengeneze mazingira ya upendo. Ya, kwa hiyo sasa hilo jina la LAMATA wakati nakuwa sasa nimeenda kwenye sanaa nini, si unaambiwa uchague zamani enzi hizo ITV kwenye makundi ya.
Mchagua jina.
Nabii ujiite, nikasema nijiite Lisa. Nilianza kwa nijiite Lisa. Ngoja nijiite LAMATA. Lakini LAMATA nililiweka mimi kwenye moyo wangu nifanye vitu dabo dabo, ndo maana halisi. Kwa sababu LAMATA ni pacha. Unaona ni watu wawili. Kwa hiyo nikawa natamani ikiwa nikifanya jambo langu nifanye zaidi ya mara moja. Yaani nisifikirie kitu, yani nifikirie dabo dabo. Ndio maana ya LAMATA.
Ukisema double double unamaanisha ufanye mara mbili au ufanye ziada?
Yaani mara mbili, si ziada, yani maana yake si ndo kama mapacha, si kama mimi nakuwa na mwenzangu.
Yeah.
Ya vitu yani mara mbili mbili ndio hivyo dabo dabo.
Kwa kila kitu 200%.
Yaani kila kitu ninachokifanya mimi kwa akili yangu lazima nijiongeze, namaanisha.
Yeah.
Yaani kila ninachokifanya ni kama nikitengeneza story naona hii story kweli, yani lazima niumize kichwa zaidi, kichwa zaidi nifanye. Jambo langu lolote nikitaka kulifanya lazima niwaze mara mbili mara tatu. Ndio hili jina la LAMATA mimi kwa akili yangu ndio nilivyoliweka. Na imesaidia hiyo.
Umetisha. Mi nakumbuka so mwaka 2013, kulikuwaga kuna mashindano ya Tusker Project Fame. Zamani. Sio zamani sana. Ni zamani kama miaka 11 hivi. Nilishiriki kwenye hiyo shindano.
Okay.
Na nakumbuka hiyo hiyo wakati sasa Wamechuja, wamechukua Watanzania, Wakenya, Warundi na nadhani wa Sudan sijui na Waganda. And then mnaingia kwenye hiyo nyumba. Kwanza tulikuwa kama 20 hivi ndo mnaingia kwenye nyumba kama Big Brother fan hivi, lakini bila zile mbwembwe za Big Brother.
Yeah.
Ilikuwa ni kuimba zaidi. Pale sasa unaulizwa wakati unajiandikisha, unaandika jina lako, unaandika jina lako la kisanii. Pia hapo hapo mimi ndo nilipofikiria jina la Hisia. Sio kwamba lilikuwepo sijui nini.
Ah, okay.
Kaka nao niandike, mimi naitwa Elisha. Nasema au niandike Lil Eli. Wakati huo kuna ma Lil Wayne, Lil nini, kila mtu ni Lil something.
Nini, yani, unajitafuta.
I was like, lakini mbona imekaa kuchana chana hii afu mimi sichani.
Yeah.
Nikasema lakini nikikumbuka shuleni, kwa sababu nilivyokuwa mdogo nilikuwa naibu sana. So nikakumbuka shuleni ilikuwaga kwanza nikiimba kishule shule tu ile watu wanapiga meza nini. Kwanza inabidi nifunge macho ili niimbe. Sasa nikiona watu wananiangalia nashinda. Kwa hiyo nafungaga macho nini nini. Alafu watu wakawa wanasema, mwanangu ukiimba unaimba na hisia kinoma yani. And then I'm like, sijui kama ni hisia, saa zingine ni aibu tu.
Ndio.
Lakini then baadaye ikawa hivyo. And I was like, okay, basi poa Hisia.
Yeah. Basi.
Ila hiyo meaning ya LAMATA ni poa sana.
Yeah, pacha, yani double vitu vyangu nafanya hivyo zaidi ya mara mbili.
Yeah. Yeah.
Yani kiwaza hata ukiniambia kitu, siwezi kukiangalia kwa mara moja.
Yeah.
Ukiniambia kitu fulani LAMATA fanya hivi. Hata mlivyoniita hapa mimi mara mbili mara tatu, okay sawa naenda. Nalizika, yani lazima nilizike na kitu kwanza. Yeah.
Okay. Kwa na kuridhika kwako ni kuridhika nafsi inakwambia kwamba hadi kiakili.
Hadi kiakili vitu vyote.
Okay. Na kazi ya sanaa. Kuna watu wengine ambao yani tangu utotoni anakuwa yani yuko hivyo tu, anapenda hayo mambo. Kuna wengine wanakutana nayo katikati. Wewe story yako ilikuwaje?
Mimi siwezi kusema kama tangu mtoto nilikuwa ndo kitu nilichokipenda, lakini kilikuwa natural. Yani mimi ilikuwa kama ni kipaji ambacho sasa nasimuliwa nilivyokuwa nakua. Unajua akili inavyokuja unaambiwa. Kwanza naambiwa ati ni mtoto kabisa, ni ile mtoto kabisa. Ilikuwa sisi tumekaa kwenye kota, babangu alikuwa ni mwalimu.
Okay.
Yani lecture chuo kikuu. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa kwenye zile kota za chuo, unajua zinavyokuwa.
Wapi?
Mbeya.
Okay.
Yeah. Chuo kinaitwa MTC Mbeya. Kwa hiyo kulikuwa kuna sehemu la sinema.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wananichukua na mimi naenda. Yaani ukitaka ninyamaze unipeke kwenye ile dude pale. Kwa hiyo nikienda sinema pale nakuwa natulia kimya, ila tukitoka nje nasikia nalia. Nimeambiwa lakini mimi sijui. Nilikuwa nalia mpaka nafika nyumbani. Kwa hiyo ikifika siku ya sinema ilikuwa lazima wanipeleke kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa napenda. Sijui nilikuwa naona nini, sielewi. Mimi mwenyewe hiyo kitu sikumbuki, sijui. Ila kaka zangu na dada zangu walinihadisia. Lakini kwenye akili zangu kukua sasa, nilikuwa napenda sana katuni. Na tulikuwa tunaenda sehemu ilikuwa kama chekechea, tukimaliza kusoma jioni saa 9 tunaenda watoto wote wa chuo pale. Tunakaa tunaenda tunaangalia katuni. Lakini tukitoka pale kwenye katuni sasa, mimi nawachukua watoto wenzangu wote. Tunakaa kuna kisehemu hivi kuna mduara hivi. Wanakaa wote na rudia kusema story ile ile kwenye katuni. Niwe nimeielewa, sijaielewa, narudia kwa uongo sasa.
Unawahadithia?
Lakini wanafurahi, watu wenzangu wanafurahi hivyo. Hiyo naikumbuka hadi leo, yani kwamba nilikuwa na hicho kitu nasimulia, nilikuwa na tabia kukusanya watu, yani nilikuwa na hicho kama kipawa cha uongozi bila kuwa kiongozi. Umeelewa? Yani kwamba marafiki zako wote lakini bila lea, yani watoto wengine, yani unajua ile vitu haviendi, yani yeye asubuhi kama tunaenda shule, yani watoto watapitia na wote, mimi ndo wa mwisho.
I know, yeah.
Yani kama watu 10, 15 wote wanakuja kusoma pale ndo wanipitia mimi, hao tunaanza shule. Kwa sababu ilikuwa karibu, shule ya msingi ilikuwa karibu na nyumbani.
Yeah. Yeah.
Ya hivyo, kwa hiyo hicho kitu nafikiri kilikuwa tu natural, sikujua kama mbele kitakuja kunisaidia vipi, lakini ni kwenye kusimulia story. Sasa nilipokuja kugundua kama nina kitu sasa, yani kama naweza nikawa naweza kusimulia, ni mama yangu, nafikiri nilikuwa darasa la 7 la 6 sikumbuki. Tulikuwa tumekaa sebuleni tunaangalia movie ya Kinigeria. Zamani miaka hiyo, zile movie kuna kipindi hapa Tanzania unakumbuka Nigeria movies zilikuwa hatari.
Yeah.
Ile movie tuliangalia mamangu alipomaliza, mimi nikamwambia mamangu, yani ningekuwa mimi story ningemaliza hivi. Akaniambia kweli yani hivi ingekuwa nzuri zaidi. Alipenda yeye mamangu. Kweli yes.
Hapo na umri gani hapo?
Ndio hapo ndio hiyo darasa la 7 sasa sijui hapo.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo alisema tu hivyo, lakini akusema kwamba mimi nina kitu, wala mimi mwenyewe pale nilipoongea. Sasa mimi ninavyokuwa ndo nikakumbuka, sababu mamangu mpaka anafariki hakuwahi kujua kama mimi naweza kufanya haya mambo, alijui chochote. Hajawahi kujua kitu. Kwa hiyo na alifariki kati mimi niko form 2. Kwa hiyo ilikuwa tu ni mapema kutoka pale.
Okay.
Ila yeye alijibu, hey, hapa kweli ingekuwa nzuri. Tukiingia sinema nyingine tena mwisho. Yaani mimi nilikuwa nafanya mwisho, yani mwisho ile kutoa suluhu. Ndio nilikuwa napenda ni kwenye story. Na mwisho ishe, huyu afe, mwisho auliwe au mwisho aokoke. Nilikuwa na tabia hiyo mimi, ndio kichwa changu ya.
Yeah.
Kwa hapo nikaanza kujua kwamba nina uwezo wa kusimulia labda story hivyo. Yeah.
Alafu baada ya hapo ikawaje? Yani kwa mfano, yani natamani kujua yani siku ya kwanza hadi unafika siku ya kwanza upo kwenye set ya production?
Kujua okay sawa. Sasa huko nyuma. Kwanza hapa mbele, baada ya nilipokuwa form 2 mamangu alifariki, nikaenda kusoma boarding. Nilikuwa nasoma day Mbeya huko huko, nikaenda kusoma boarding Iringa.
Okay.
Nilipofika boarding, kipaji changu kikubwa ilikuwa ndio uandishi. Sikuwahi kujua kama najua kudirect au kingine chochote, kuwa producer, no.
Okay.
Wakati niko pale shule sasa, nilikuwa naandika stori zangu sasa, naandika sana kwenye daftari. Sikio nikakosea, hamna mtu anajua, ni hata wanafunzi wenzangu. Nilikuwa naandika tu na ficha, naandika na ficha. Nikakusanya ile daftari la story baada ya kukusanya daftari la mwalimu lile la darasani kawaida.
Story.
Mwalimu akaenda akasoma, akaniita kwanza, akanichapa viboko. Akasema, unajua umeleta daftari gani? Nikaangalia, Mungu wangu, daftari langu la story. Akanichapa viboko na akaniambia hapo hapo, malizia hii story. Nikasema, eh? Ya alisoma, naomba imalizie uniletee kimya kimya, usimwambie mtu.
Alisoma kwa hiyo.
Nikasema sawa. Nilivyomaliza kuanzia pale, kwa kweli yule mwalimu alinifungulia njia ya kujua kama mimi naweza nikatengeneza story watu wakaipenda. Basi wanafunzi wangu wakajua, ukawa ukitaka kusoma story yangu unanunulia soda na maandazi shule. Ilikuwa ni yaani unajua mambo hutaki kunywa uji. Boarding shida jamani. Kwa hiyo ikawa hivyo basi, nikaanza biashara, natengeneza story, mtu ukichukua daftari langu unanunulia soda na maandazi, nakula nakupa story. Hivyo hivyo.
Kwa hiyo yani mtu anasoma afu anakurudishia?
Anarudisha. Na ukimpa mtu nikijua umenicheat. Hey, usiku tunasutana na kwamba nawaita rafiki zangu wanne watano. Wewe kwa sababu wananitegemea hata mimi kula hayo maandazi, nikipewa leo soda moja nikigawana na mwenzangu na maandazi hivyo. Kwa hivyo ikaenda hivyo mpaka namaliza form 4. Yaani watu wakawa shuleni pale wanajua kabisa ninasoma na wanajua kama mimi napenda story. Hadi mwalimu wangu alishakuja kusema, akamwambia ni wewe una kipaji, ungeenda Kaole, akawa anasema kipindi hicho. Mtafute Johari, yani miaka hiyo.
Huyo mwalimu anaitwa nani?
Basi Mwalimu Pendo nakumbuka ya.
Mwalimu Pendo. Alikuwa mwalimu wa somo gani?
Alikuwa mwalimu wa geography.
Okay. Aha.
Basi ndo hivyo. Kwa hiyo watu wakawa wanapenda. Sasa mpaka namaliza form 4 nikawa najua nina uwezo wa kuandika story.
Ndio.
Lakini naenda wapi, nafanyaje sijui. Na nyumbani unatakiwa usome, unajua hiyo. Nikamaliza form 4 sikufanya vizuri, nikapata 4 na yani madidi yote na F moja, yani mambo akawa sio mambo. Basi nikaja Dar es Salaam sasa.
Pole, eh.
Nikaja huku Dar. Nilipofika Dar sasa katika mapambano yangu nikarudia tena kusoma 5 na 6 Perfect Vision pale Ubungo.
Okay.
Wakati nafanya hivyo sasa ndio nilikuwa napambana, nataka kwenda kwenye sanaa.
Okay, hapo ulikuwa ushaanza kuamua.
Familia.
Hapo ulikuwa ushaamua kwamba hii ndo njia yangu.
Yes, sasa hapo nimeamua nataka niende sasa kwenye makundi sasa, kwenye ITV, kwenye makundi kipindi hicho nikawa naenda huko.
Yeah.
Ndio huko sasa jina naambia, sasa kwenye sanaa utaitwa nani? Ndio hivyo ndio sasa nikatafuta hilo LAMATA. Sasa walikuwa wanataka niigize. Sasa mimi kuigiza siwezi. Umeelewa? Mimi nataka kuandika. Sasa huwezi kufika kwenye kundi la watu ukasema eti mimi mwandishi. Kwanza kipindi kile mwandishi anakuwa ni mtu mkubwa, unajua, yani kwamba huyu ndo anaandika yani hizi stories zote za ITV, wote anaenda kuandika nini? Kwa hiyo yani ikawa pale sasa ili ukae pale kwenye kundi, kwa hiyo lazima uwe msanii. Kwa hiyo nilikuwa nafanya mazoezi ya kuigiza kama wenzangu kila kitu, na nikapewaga role nakumbuka nicheze kidogo sana, niliishia katikati. Kidogo mno, yani kidogo mno, yani siwezi, yani sio kitu ninachokipenda kabisa. Kwenye kuigiza waliona nafanya vizuri, lakini sio hata ukileka kwenye kamera inaona sio kitu changu. Kwa hiyo basi nikawa napambana ili nitoke kabisa huku kwenye kuigiza. Kwa hiyo yani ilikuwa ni kitu kuigiza ilikuwa ni kitu kama kiduchu, yani hata sidhani kama kuna mtu anajuaga. Yani iliingia tu kama ile sasa nifanye nini, lazima nipite hii njia ili niweze kwenda kwenye kuandika story. Basi namshukuru Mungu nikapambana, watu wakaanza kujua naandika story. Nikawa katika sasa kuniamini kama naweza nikaandika story nzuri kwa ndo kazi. Hamna mtu anayekuamini kama unaweza kutengeneza story nzuri, sio rahisi. Nikapambana kuonana na Johari, ndo nikakutana na Ray kwenye mapambano huko. Kuna baba mmoja anaitwa Daniel Basila, amenisaidia sana pia. Yeye ndo akakubali story yangu ya kwanza nikatengeneza, inaitwa Greener.
Glina.
Greener movie.
Uh-huh. Uh-huh.
Niliandika ndo ya kwanza inaitwa Greener, nakumbuka. Kalikuwa ka story kazuri sana. Kalifanya vizuri kwenye Bongo Movie.
Eh.
Ndo nikaona jina ni Leah Mwendamseke story kwa mara ya kwanza yani. Lakini baada ya hapo hakukuwa kuna kile kinaendelea. Nikaanza kuwa sasa kama production manager tu kwenye sasa kipindi hicho production manager sio kama saizi, yani saizi mambo yamekaa kisasa. Zamani production manager ni wewe ndo si nikuelezaje, yani ndo mtu wa kusafisha safisha, si ufanye.
Yeah.
So na saizi production manager saizi ana vitu vyake anafanya.
Ah, anasimamia crew nini?
Zamani unaitwa PM lakini vitu vyote unafanya wewe, yani wewe ndo art, wewe ndo nani.
Not really, eh.
Kwa mimi nikawa kazi yangu kuwasimamia wasanii, kuwapasia nguo wasanii, hapo napambana najitafuta, hapo nimeenda kwa Ray RJ.
Eh.
Wakawa wananisaidia, nikawa namta baba ananisaidia na Johari, nikawa pale napambana, nikakutana na Jack Wolper, kawa tunasapotiana kwa sababu naye ndio alikuwa ameingia kwenye sanaa mwanzo tu kabisa. Ya, nikakutana na watu wengi, wasanii wengi, lakini kwa kama tu mtu ambaye na hivyo kuwasaidia wasanii, ubebe pochi yake, uhakikishe vitu vyake vita sawa, sijui akishamaliza kushoot usafishe, ufanye kila kitu.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa huko sasa ndo nikawa nimebobea zaidi. Ndio nilikuwa mimi nafanya vitu najiongeza mara mbili.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa napendwa sana.
Ndio.
Kwa Kwa sababu yani nilikuwa nahakikisha kila kitu kwenye set kinakaa sawa, kila kitu. Yaani mimi jamani, sio niseme nilikuwa nani, kwa sababu nilikuwa nafanya continuity mwenyewe. Mimi mwenyewe nikampasie msanii nguo, mimi mwenyewe andae set hapo, kama inatakiwa picha ugongele ngongo mwenyewe. Sio yani, sio nikwambia nilikuwa nafanya vitu kibao ambao saa hizi mimi nimewaajiri zaidi ya watu 10 na kitu. Wanafanya kitu ambacho nafanya mimi peke yangu.
Ilo fanya zaidi.
Na kila siku nawaambiaga, hivi unajua sasa hivi nyinyi mmebarikiwa sana.
Yeah.
Zamani vitu vyote nilikuwa nafanya mwenyewe yani. Sijui kuandaa hapo, sijui nini mimi. Sijui hichi kinatakiwa mimi, nenda huko kafanya hichi, nenda huko kafanya hivi.
Yeah.
Nilikuwa nafanya vitu vyote. Kwa hiyo nilipokuwa nafanya kwa nguvu na kwa utashi ndo watu wakawa wanapenda. Lakini niko pale pale. Napenda kuandika story.
Na ulikuwa unaendelea kuandika wakati wa Yeah.
Naandika story zangu ziko ndani, yani na mabuku yangu.
Yeah.
Basi. Ikaenda sasa Jack Wolper akaona ile talenti yangu ya uandishi. Kwa sababu nikawa namkabidhi Jack, kwani usiwe producer? Kwa sababu kipindi kile wadada walikuwa na hela, sema chukua tiki milioni 10 tushoot kama movie ketu.
Yeah. Yeah.
Unajua ile sio fanya hivi. Kwa kuna damu inaitwa Odama akaniona na yeye pia ni producer, mpaka leo producer mkubwa tu wa kike katika producer wa kike Tanzania, na yeye yumo anafanya vizuri yeye. Jennifer Kiaka jina lingine. Basi akaniona pia, nikawa namwandikia tu story. Kwa sasa nikawa naandikia watu story, stories zinaenda vizuri. Sasa Kariakoo kule ndio ilikuwa tunakozia soko letu kwa Muhindi. Muhindi akaona jina Leah Mwendamseke. Sasa waliokuja kuniokoa mimi ni watazamaji. Watazamaji kule Kariakoo ambao wananunua hizo CD sasa. Kipindi kile ilikuwa mambo ya CD. Ile jamani, Leah Mwendamseke story zake mbona ni nzuri. Kwa nikaanza kupata jina mimi Kariakoo, nakwambia for the first time kabla huku kote mtaani.
Yaani walikuwa wanaulizia?
Yani wale wanaenda kununua zile CD, yani kama wale watu wa Juma, si unaambia kununua kwa Muhindi, then upeke dukani kwako, dukani kwako ndo ununue.
Ndio. Yeah, ukauza, yeah.
Sasa yule anaenda kununua kwa Muhindi, anaulizia za Leah Mwendamseke.
Wanataka za Lea.
Alafu au za Leah Mwendamseke kipindi sasa sijaanza kudirect. Nilikuwa tu Leah Mwendamseke story. Haya. Sasa hata nikidirect tuseme nilikuwa siandikwi jina, na wanajiandika wenyewe majina. Nilikuwa sipati hiyo nafasi. Na kwenye kudirect ilikuja kwamba nilikuwa wakati niko kwenye production kwenye set tuna shoot. Yule kuna DOP anaitwa Lazak Ford, yuko Azam. Sitamsahau, yule ndo alifanya kwa main director. Alikuwa DOP ana shoot hivi. Sasa alikuwa anaona ni mimi tukikaa kama hivi ndo tuko kwenye set, mimi nimekaa kule nyuma. Na yani natamani kumuelekeza msanii, yani jamani mbona huyu anachezaje hivyo? Hivi kwa nini kulia anainama? Yani kulia unafanya hivi. Sasa hiyo scene gani? Na namsogea namfuata director ile. Angalia huyu kwa nini anafanya hivyo? Ah, mwache. Naachana nayo. Natoka namfuata Lazak pale. Jamani, yule msanii kwa nini anafanya hivyo? Kwa hiyo kuna muda director ananiambia Lea, ananiambia nenda kamfanye alie huyu. Tukienda kulia narudi alia mimi, sio msanii. Kwa vitu vilikuwa vingi vinachekesha. Yaani mimi nikitaka kulia utalia msanii.
Unamfanyaje mtu analia? Unaweza ukaniuliza?
Naweza, lakini sasa usaizi. Kwenye kazi nikiwa serious mimi nakuita kwa sababu kuna vitu ambavyo nikiongea na wewe na hakikisha ni vinakuingia, ni mpaka unasikia ule uchungu unatoka unalia.
Yeah.
Wasanii wengi nilikuwa nafanikiwa. Wachache sana nikienda nao nikirudi nalia mimi. Yeye mwenyewe hata hana muda. Nimeshindwa jamani, siwezi kulia. Hivyo.
Okay, sawa,
Yeah. Basi ndio hivyo Lazak Ford yeye ndo akawa anaona mimi kwamba nikiona scene hivi nasema director, hii lazima watu wakae. Yaani moyo wangu nataka. Kwani watu kila wakicheza scene wamekaa kwenye makochi. Wamekaa kwenye makochi. Kwani usifanye movement jamani, basi mtu atoke huko atembee kidogo.
Yeah.
Yeah, hii scene mimi naona kama hiyo akikaa inapoa. Natamani kusema siwezi.
Yeah.
Namfuata Lazak sasa no. Sasa je, sisi tukiwa nyuma kama tunatafutana wenyewe kwa wenyewe.
Unamnongoneza.
Sasa Lazak akawa anaona ile kitu. Akamfuata Lea akamwambia Lea, nisikize nikwambie kitu. Huyu LAMATA ana kitu. Huyu LAMATA ni director. Ila ajui kwa sababu yeye anatunga tu story lakini director.
Yeah.
Ila yeye mwenyewe ajui. Sasa mimi nikiambia director nakuwa hata sielewi. Yaani mimi nataka tu kuelekeza lakini kujua kama kumuelekeza mtu afanye hivi ndio director mimi nilikuwa sijui. Akaambia huyu ni director, kwa hiyo mruhusu akae pale kwenye screen, kwenye monitor. Kwa sababu monitor ilikuwa pembeni. Lea akasema sasa nikiwa nacheza mimi wewe niangalie.
Ndio.
Ndio hapo ilipoanza njia yangu sasa ya udirector. Kwa hiyo Kigosa ikiwa kikaa kwenye screen, mimi nikikaa kule na naangalia sasa picha imekaa vizuri, pale kuna kitu kimekaa sawa, shot sijui imekaa vizuri hivyo yani. Yaani lakini ndio hivyo kikawaida, kikawaida. Namshukuru Mungu mwenyewe nikajiongeza naingia kusomea kwa sababu sijasoma, so unajua kama nilivyoishia hapo nilivyoishia form 4 yangu na hiyo 5 na 6 naenda kusoma sikufaulu, kwa hiyo sikuweza kufanya tena mtihani. So unajua unasoma 5 na 6 ili ufanye mtihani sasa uendelee.
Yeah, sure.
Sikufika hata kufanya mtihani wenyewe form 6 kwa mambo yakawa yameishia hapo.
Yeah.
Kwa hiyo ndo hapo ndo nikapambana ndo mpaka leo.
Okay.
Kwa hiyo yani njia yangu ya kwanza mpaka kuwa director hivyo yani ndo nilitokea huko.
Wewe unaenjoy nini zaidi lakini kudirect au kuandika story?
Vyote.
Vyote.
Yani mimi vyote kwa pamoja nini 50-50.
Na kwa mfano kwenye upande wa waigizaji. So unajua kwa mfano kama mtu, kwa sababu mtu anaye direct, licha ya kwamba yeye anajua anatamani aone vitu gani vitokee ili story iwe nzuri.
Mara nyingi inaonekana kama vile wao pia huwa wanajua kuspot talent, yani kuja kabisa, huyu ana kitu, alafu huyu Director.
Director sasa huyo. Ndio.
So kwa mfano mwigizaji mzuri ana sifa gani? Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.
Anasifanyi sasa mimi bahati yangu si nikwambia labda mimi na jicho la tatu. Mimi kuna mtu naweza nikamuona nikamwambia anaweza kafanya kitu afu ukakataa. Afu anaweza kawa watu 20 wote mkakataa. Mimi peke yangu nikasema huyu mtu ana kitu. Nyinyi wote hapa nikamwambia bwana fulani anaweza kafanya kitu, wote mtakataa. Na imeshatokea mara nyingi. Na nikimweka kweli pale kinatokea kitu. Sasa hiyo sijui nikueleze, nashindwa kuitoa. Lakini huwa nina vitu vingi naona. Unajua kuna sio watu wote wanajua kuigiza, watu wengi niliowafanya wamekuwa sasa hivi wasanii wengi wakubwa. Sio kama mwanzo walikuwa wanajua. Asilimia kubwa walikuwa wajua, hata ukifika seti wanatetemeka. Lakini kuna kitu nishakiona kwake. Hiki kitu nikikirekebisha tu tayari anasogea kwenye sanaa. Ya, kwa hiyo kuna vitu tu vidogodogo unaviona kuanzia tu yeye mwenyewe anavyoonekana, muonekano wake, jinsi unavyoongea, yani anavyoreact, unajua sasa huyu nikimkomalia hapa anasimama. Kwenye kuwa msanii vitu vingi sana vinaangaliwa. Zamani walikuwa wanaangalia tu mdada mrembo mzuri, no saizi ya maisha hamna. Saizi tunaangalia talent ya mtu ndani. Sanaa yake ikoje, anaweza kuwakilisha.
Anaweza kuwakilisha. Kwa sababu hiyo ndio uigizaji, si ndio?
Yeah.
Yeah. Unawakilisha kile ambacho kimeandikwa na kile ambacho director anakuelekeza. Kwa hiyo mtu ambaye sio mwigizaji mzuri manake uwakilishaji wake umepwaya.
Sio hapo niiweke vipi? Unajua unamuona tunaona huyu huyu.
Au anaigiza wakati anaigiza.
You see?
Anazidisha kwenye kuigiza, yani
Sasa hachezi uhalisia, anakuwa tena kama anaigiza. Sasa hiyo tena ndo mbaya. Kwa hiyo natamani mtu awe yeye, afanye yeye, awe yeye. Akishakuwa yeye basi. Na wasanii wengi hapo ndo wanaposhindwa kuwa yeye. Anakuwa tena anakuwa kama anaigiza, yani anakuwa hata ukimwona kwenye macho, unajua hata mtu akikaa kwenye TV saizi hata watoto wadogo wanajua huyu, huyu. Macho tu haya, macho tu yanaonyesha kama mtu anaweza ana sanaa au hana. Ana pesa, macho tu kwenye set iko hivi, unajua.
Kwa mfano, wazazi bado wako hai?
Baba yupo.
Baba yupo hai.
Baba.
Baba anaelewa unachokifanya?
Yes, anaelewa vizuri.
Anaelewa. Kwa hiyo kwa mfano ukikutana na mtu mzima ambaye anatamani hasa kuelewa hivi LAMATA unafanya nini? Ni lugha gani au maneno gani ambayo unaweza ukatupia ambayo ni mepesi kumuelewesha director ni nani na anafanya nini na je hafanyi nini?
Sasa inategemea na mtu sasa kumuelewesha. Nafikiri director ni kiongozi ambaye ana utashi wa kujua huyu mtu afanye nini na nini kwenye kitu changu ninachokitaka mimi. Kwa sababu madirector tumetofautiana, kila mtu ana kitu chake anachokitamani kutoka kwa muhusika. Umeelewa? Kwa hiyo mimi natamani sinema yangu ikaaje. Mimi natamani story yangu niende nikaidirect vipi. Unaelewa, nikaidirect vipi ili nitoe kitu ninachokitamani kukitoa. Mimi kama mimi, unaelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuviangalia kama director. Kwa hiyo director anaangalia mambo mengi sana kwenye kuongoza kile kitu, sio nikiwekaje, kuongoza lile jambo, kuongoza kile kitu chote kikatokea mpaka ikawa filamu, mpaka mtu akaenda akakaa akaiangalia. Kuna vitu vingi vya kuviangalia. Kuanzia kwenye story, kuanzia kwenye script. Watu wengine hawajui. Unajua tu director akishaandaliwa kila kitu, yeye kazi yake kuja tu action. Kwa hiyo aonekane tu kama yani kwamba anamuongoza yani yule msanii kwamba acheze tu labda hivi, asi kama anatakiwa kulia akisha amelia. No, director anatakiwa kufanya, ana vitu vingi sana vya kufanya. Kuanzia kwenye story. Director lazima aisome ile story, aielewe. Aone anaenda kutengeneza picha gani, afikirie theme gani ataitumia hapo. Umeelewa, color palette gani nzuri itatumika kwenye ile picha yake, umenielewa? Akitoka hapa script imekaa vizuri, hizi dialogue kweli zitavutia kwa mtu kuangalia. Haya maneno atakasa, yeye huyu mtu ndo atafiti. Kwa kila vitu vyote vile anakuja kuangalia casting. Watu wako watu wanaandaa hivyo vitu vyote. Yaani anafika anafanya final kila sehemu.
Ndio.
Casting akiangalia Mr. Ibu, Mr. Ibu aye huyu no, Mr. Ibu natamani baba mmoja mwenye kitambi. Umenielewa? Japo kuna mtu anafanya casting, lakini director lazima aje hakiki kwamba kweli huyu Mr. Ibu nikimweka akiwa na kitambi na hisi ndo atavutia story yangu. Au no, unaambia Mr. Ibu lazima awe mtu kembamba mmoja ndo atuite Mr. Ibu. Kwa hiyo director na vitu vingi. Watu wanahisi tu director akishafika pale tu stand by, sijui nini shot, aangalie tu shot zake, ajaribu kuweka mbwembwe za shot, nataka shot ya chini ya juu, sijui wide, sijui nini, no. Director mimi kwa mimi sasa sina elimu ya udirector, sijawahi kusomea. Ila hichi ninachokifanya mimi, haya ndio vitu ambavyo mimi naviangalia vingi. Kwa hiyo naangalia kuanzia from scratch, yani kuanzia, kwa sababu mpaka ije kuwa filamu ni story. Bila story hamna filamu.
Yaani mimi naonaga story ndo kitu cha kwanza kwangu ni kikubwa kuliko kitu chochote.
Ile story yenyewe.
Story yenyewe kuliko hata hiyo picha, quality sijui nini. Yaani story. Story na sound, sauti ni vitu vikubwa sana kwenye filamu.
Sauti, Maana sauti pia kuna hisia.
Unaweza ukatengeneza story ikawa ya kawaida, ikawa sound tu ovyo ovyo, ukashuti quality kubwa na kila kitu na makamera ya red sijui manini manini.
Ndio.
Mtu akiangalia picha kali, lakini akitoka hawezi kuambia ile movie nzuri. Never. Hawezi kuambia ile movie nzuri. Ila wewe tena story kali na sauti isikike vizuri. Alafu tu umeshoot kawaida kawaida tu, yani kwa kasimu ya nini nini. Alafu hiyo tu ina story kali. Mtu ataangalia mwanzo mwisho. Ata ile movie kali lakini tu haina picha tu. Umeelewa? Lakini ikiwa story hamna, atakwambia tu yani movie mbovu. Hata kumbuka hata ile quality ulioifanya. Yeah.
Mimi na swali. Sisi tunafanya biashara ya matangazo. Na huwa saa zingine tunatengeneza story kwa ajili ya tangazo. Unajua, either kutangaza bidhaa, huduma au ajenda ya aina fulani. Na process yetu sisi ilivyo, kwanza lazima tujue ujumbe tunaotaka kuwasilisha ni upi.
Yes.
Uwe very very clear.
Yeah.
Alafu mlengwa wetu ni nani?
Nani?
Alafu sasa ndo tunatengeneza hadithi au story pamoja na storyboard ambayo itamsaidia yule mlengwa kuelewa huo ujumbe, si ndio?
Kutokana na ile tangazo. Yeah.
Kwa sababu kuna namna nikiongea na wewe sio sawa na nikiongea na yule na mwingine.
Kabisa.
Na katika hiyo kazi kuna creativity katika kufikiria, je, niongee vipi na huyu mtu kwa kutumia maneno ya aina gani au scene ya aina gani ambayo yeye ataielewa zaidi.
Sasa hiyo casting sasa huyo au?
Bado kwenye story, like unavyotengeneza the story, you think about, okay, huyu mtu nikimwekea setting ya aina hii kwa lugha ya aina hii, huu ujumbe utamfikia vizuri.
Okay, storyline, okay. Tafikia, yeah.
Yeah. Kwa hiyo ubunifu uko kwenye jinsi gani tunawasilisha kitu.
Ndio.
Lakini pia sasa kwenye kazi za sanaa, na hasa sanaa unayofanya, unapoandika story, je, unaandika story ukimfikiria mtu atakayekuja kuangalia hiyo story au unabuni kwanza story?
Ndio. Hapo trick. Urudi unafanyaje? Wakati unatoka story sasa. Wakati ndo unaibuni story,
Yeah, yani kwa mfano mziki, mtu anavyoandika nyimbo, kuna watu wanaandika nyimbo kwa ajili ya, afu kuna mtu anaandika tu nyimbo yani nzuri, ni hisia amepata inspiration au amesikia kitu au amekumbuka kitu au amepitia kitu.
Yeah, naelewa. Nimekuelewa. Nimeelewa.
So sasa kwenye filamu sijui. Yeah.
Nimeshaelewa hapo tayari. Mimi kwa upande wangu kiukweli natengenezaga story kwa ajili ya yule mlaji, yule anaenda kuangalia story.
Okay.
Na mara nyingi mimi asilimia kubwa story zangu ni zina based on true story, asilimia kubwa. Na ndio maana ukifuatilia story zangu watu wengi unasikia wanalia, kuna sehemu inafika ni watu wanaona kama ukweli, kuna watu wanapigwa hadi vibao barabarani wasanii wangu. Yaani nafika huko kabisa, washapigwa watu vibao barabarani kabisa, yani kutokana na story ilivyo. Yaani watu, yani inawagusa. Mfano kama kazi yangu ya Jua Kali inawagusa watu, yani mpaka moyoni, yani mpaka sijui nikwambiaje. Umeelewa? Kuna mtu kuna siku anataka kuvunja gari langu mimi kioo.
La kwako ya?
Alitaka kuvunja, kulikuwa kuna sini moja mtu alipigwa sokoni hivi ya mapenzi ya alikuwa Maria na Luka. Yaani ile sini iliwashika Watanzania sana. Yaani sijui nikwambiaje. Kwa hiyo mimi nacheza na akili za watu. Walaji wangu. Yaani mimi wakati napika jikoni najua mlaji wangu anataka nini na nini na nini. Kwa hapo navochanganya. Kwa hiyo mara nyingi napenda kumgusa moja kwa moja mtazamaji wangu anayeangalia ile kazi.
Okay.
Alafu napenda sana story ambazo zina ukweli zaidi, yani zina mtu akiangalia anasema huyu ni mimi. Mimi kwenye Jua Kali, kwenye matawi yangu kila mtu ana story yake, si ndio? Lakini unaweza kutumia DM na mtu, unajua Maria ni mimi kabisa, anaweza naye akanisimia story yake na mimi kanisaidia nikapeleka kwenye Jua Kali tena. Imetokea kabisa. Ya kuna mtu mwingine hivyo, yani nawagusa watu tuseme moja kwa moja. Yani kwa sisi binadamu, watu maisha tunaoishi kila siku, maisha nasikiza rafiki zangu, watu wangu. Mimi kuna siku ambazo huwaga kazi yangu kwenda kukaa na watu kupiga story. Naweza nikaenda saluni ya wanaume nikaanza kupiga story, ehe niambie mapenzi, mapenzi ni upumbavu kabisa. Ehe niambie nini? Anaanza kukupa story. Mimi nikibeba namsikiliza, anaanza kuiandika ninavyotaka mimi. Nikienda sehemu nyingine nakutana na baba mmoja amekaa hivi, ehe nini? Wewe uamini uchawi, uchawi upo. Mimi yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo mara nyingi naandika kitu ambacho kinaenda kumgusa mtu moja kwa moja, kama sio yeye kishamtokea mtu mwingine, au yeye pale ndo anapojifunza. Anafunguka, we kumbe kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Yeah.
Umekutana na msanii ambaye mkashindwana kufanya kazi wakati mko kwenye set?
Yaani kabla tuja nani?
No, wakati sasa umesha mcast.
Yes.
Action.
Alafu
Nishamkasti, yani kashakuja kwenye seti kabisa. Alafu akafika akasema afanye kazi.
Sio yeye afanye kazi, lakini mkashindwana katika kuelekezana na uwakilishaji wake uka kwenye wakati unamdirect yeye.
Ali. Kwenye kudirect. Kwenye nini? Nikashindwa, nikasema wewe nimekushindwa ni kabisa. Yaani atoke kabisa kwenye seti. No, kutoka kwenye seti hapana.
Aha.
Ila ishai kutokea challenge ambayo ndio kama unavyosema casting, anakuja kabisa unaamini kile kitu anafanya. Niliwahi kufanya mistake moja, huyo mtu sikufanyia interview. Tulimwamini tu anaweza akafanya akapita sehemu. Uzuri sehemu haikuwa kubwa, namshukuru Mungu. Kweli alikuja akacheza siku ya kwanza. Unaona kabisa yani unamdirect lakini unaona kabisa unajua sisi eti watu tunaangalia tu usoni. Hapa kuna kazi. Umeona? Kwa hiyo mimi nimenyoka.
Okay.
Akishoot siku ya kwanza akitoka naambia pale pale aliplesiwa mtu anakuja anacheza. Yaani namlipa kabisa hela yake kila kitu, anakuja kucheza mtu ambaye atawakilisha vizuri, kwa sababu ni dosari mbaya sana kumchezesha mtu mradi tu acheze aonekane wakati hawakilishi kile kitu. Ishatokea, mimi ishatokea zaidi ya mara mbili mara tatu.
So Lamata, wewe ni msanii na unafanya kazi ya sanaa, lakini pia wewe ni unafanya biashara ya sanaa. Yeah? Kwa nataka tupige story kuhusu biashara kidogo.
Sawa.
Sawa. Na kati ya swali ambalo hata sisi tukiwa tunapiga story nini tunaulizana hivi, Bongo Movie sasa hivi na ya zamani, ipi ilikuwa inalipa zaidi?
Sasa hivi.
Ya sasa hivi.
Kabisa.
Nini kimebadilika?
Yaani tena sio kwa 1%, yani ni 10 kwa 70. Yaani kuna gap kabisa kubwa sana.
Aha. Aha.
Yeah.
Nini kimebadilika? Ni vitu gani ambavyo vimesaidia hiyo?
Nafikiri kwanza maisha pia na ukuaji, sanaa inazidi kukua.
Ndio.
Nyuma tulikuwa bado tuko chini. Unajua sanaa yetu ya Bongo Movie bado iko chini sana. Watu wanapenda tu kusema maneno mengi, Bongo Movie hamna chochote. Yaani sisi hapa unajua bado tunatamba. Yaani sisi ni watoto mpaka hapa tulipo. Tukilinganisha na wenzetu, mimi nimeenda Korea kule na rais, yani sijui nikwambie nini. Kule watu walishasogea siku nyingi. Yaani biashara yao, yani sijui nikwambie nini. Yaani wako mbali. Hivi unajua nikupe story moja fupi tu. Msanii nimesahau jina lake, anaitwa Lil, sijui Lil nani? Inaitwa Lil nice, mtu kama jina lake limetoka kidogo.
Ni msanii wapi?
Ni msanii wa Korea.
Aha.
Analipwa bilioni 1.2 kucheza episode hii
Kwenye series.
kwenye series akitoka nje ya Korea. Bilioni 1 ya Kitanzania, B ya Kitanzania. Anaitwa jina lake. Unajua niliangalia hivi. Nimesema nao saizi kwenye simu nikikuonesha ni na huyo mtu. Nikasema ndio analipwa. Nikasema mama yangu. Lini tena huko? Mwaka gani? Sio nasema mbona sisi tulivyo wachanga bado? Yeah. Kitu kama hicho. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba sisi kwenye sanaa sasa hivi tumekuwa tena, tumekuwa sana kwa sababu tunapata ajira, vibarua ni vingi, sasa hizi kuna TV channel tofauti tofauti, kuna tamthilia zinaendelea.
Ndio.
Sasa hizi sana sana tamthilia ndo zimepamba moto, series tofauti na movie sasa hizi movie ndo bado tunajikongoja.
Series tofauti na movie.
Lakini na imani kwa 2025 kwenda mbele, movie zitarudi vizuri na uhakika ya. Pamoja na mimi yani nataka tukimbize. Ya, tukimbize. Kwa hiyo tumejitahidi sana kwa sababu zamani nikikwambia mimi mwandishi wa script nilivyokuwa nalipwa
Ulikuwa unalipwaje?
150,000 script movie nzima.
Kuandika script ya movie nzima. Ambayo inakuchukua muda gani?
Sasa kwenye kuandika script vitu ni vingi. Kwa hiyo mpaka uandike. Sasa inaweza kawa mwezi, inategemea. Sasa mimi nilikuwa naandika zinakaa tu ndani mpaka kujua exact nini, lakini 150,000 movie inaenda sokoni. Lakini sasa kipindi kile 150,000 yeye producer anaweza akatumia milioni 10 kushuti, anaenda kuchukua milioni 20.
Kwa mwindi hapo.
Lakini kwa mwindi. Sasa kishachukua milioni 20, imagine kwenye milioni 20 upate 150,000 kama mwandishi. Unaona inakubalika hiyo? Ilikuwa ni too much ya. Na zamani sisi watu wa crew tulikuwa tuthaminiwi, na ndio maana mimi kwenye Lamata Village crew yangu naithamini sana. Mimi watu wangu wa nyuma kamera ndio watu nao wathamini kuliko chochote. Kwa sababu mimi nimetoka huko, maisha nimeishi ni magumu sana. Watu wa crew hawathaminiwi kabisa, wanathaminiwa wasanii tu wanaonekana mbele.
Wale wanaonekana.
Hicho kitu mimi kwangu ndo nilikipiga, nikasema Lamata Village ikija hawa watu watakuwa namba moja. Wasanii watakuwepo, watafanya, watalipwa kama wanavyolipwa, lakini na crew yangu siwezi kuifanya kuikandamiza.
Oh, vizuri. Ndio.
Tuna tabia kukandamiza sana crew. Tofauti, yani sijui nikwambiaje, yani tumeishi maisha sijui. Ma DOP, watu wa sound, sijui yani tuna waga ni malipo yetu sisi yako. Yani watu wanachukulia poa mtu kati ndio unapiga kazi sana.
Wewe usipokuwepo hiyo haitokei.
Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini kutoka tulipotoka mpaka tulipofika hapa, kwanza tuko mbali. Tumekuwa.
Kwenye kila kitu, kuanzia vifaa vya production vyenyewe mpaka yaani tumekuwa kwenye karibia kwenye kila kitu. Hata uandishi, saizi uchezaji, ukiangalia hata seti zetu sasa hivi tofauti na zamani, yani tumekuwa kwa kifupi. Hata bajeti zetu zinaeleweka tofauti na mwanzo.
Biashara haswa ipo wapi sasa, kwenye hizi dili kama za kufanya na DSTV au?
Kiukweli sasa hivi kwenye TV zote tu, kama ni Azam, kama ni DSTV, kama ni StarTime, kama ni tamthilia, at least huko hatuna biashara sehemu nyingine sisi. Ukisema labda Netflix hii waliofanya ni wachache sana, kupata nafasi bado ni wachache sana. Hizi app nyingi watu wengi walikuja kuleta app zinakufa, watu wamepoteza hela nyingi sana kwenye app, zimekufa.
Seki hivyo,
Sasa hizi kikubwa tunachokitegemea sana kwa Tanzania sasa hizi kwenye tamthilia ni kwenye hizi TV. Ya ndio tunategemea sana.
Na ina changamoto gani hiyo?
Changamoto kwa namna
So unajua saa zingine, okay, nitakupa experience yangu. So saa zingine katika kazi ya sanaa inapokuwa inalipiwa na mtu mwingine ambaye ana maslahi ya kibiashara, saa zingine kunakuwa kuna requests ambazo zinaweza zikaathiri huo usanii wenyewe. Kwa mfano budget inaweza ikawa ndogo afu mategemeo makubwa, au budget inaweza ikawa nzuri lakini mategemeo ya muda hayana uhalisia.
Yeah.
Yani siwezi kukupa final edit ndani ya siku fulani, nahitaji muda zaidi.
Ndio.
Saa zingine hasa kwenye matangazo sasa tushamaliza kushoot, kwanza mshatengeneza script, ishakuwa approved, umetengeneza mood board, umemchorea kila kitu, imeshakuwa approved. Alikuja set wakati mna shoot, Akaona na mmeshoot na mmemaliza, ukamhusisha kwenye post production, afu baadaye anataka uweke kitu ambacho ni ngumu kukiweka, labda product placement na kitu kama hicho.
Akaona. Product placement, yeah.
Alafu sasa unakuta aliyekuwa anasimamia ameambiwa na mtu ambaye ameshindwa kumkatalia, inakuwa kimeo kwenu.
Inabidi mrudi tena labda seti.
Kurudi tena, saa zingine mnarudia tena production nzima.
Hiyo Alafu sasa kwa siku tu production, ndugu yangu, ya budget unachanganyikiwa, yeah.
Ni gharama, maana kazi za production pia mara nyingi ni per day cost, si ndio?
Yeah, ndio, ni per day.
Kama umekodisha vifaa, kuna watu pia wanalipwa per day na kadhalika. So kwa sababu nataka kuamini, naweza nikaa siko sawa, lakini unaweza ukanirekebisha. Nataka kuamini, kwa mfano LAMATA, ingekuwa wewe unafanya Madea Family, ni nani yule mshikaji wa Madea Family?
Tyler Perry.
Tyler Perry. Ungekuwa wewe unaenda nyenzo hizo za kina Tyler Perry, ambaye yeye ndo anaandika, yeye ndo anaproduce, yeye ndo anagharamia, alafu anapeleka sokoni. Ni tofauti kidogo na mtu mwingine kakagharamie ili kuwezesha yeye, ili kwa sababu wewe unamwezesha yeye kupata content, ambayo content ndo inampa watu wa kuangalia, wanalipia subscription ya kingamuzi, si ndio?
Ndio.
So hilo ndo swali langu. Je, kuna changamoto? Na hizo changamoto ni zipi na tunapambana nazo vipi?
Changamoto zipo, unajua kazi ya mtu ni kazi ya mtu. Changamoto kwa sababu pia changamoto ipo kuanzia kwenye bajeti labda, yani kwenye vitu vingi. Umeona, kwa sababu kwanza unapopata pewa kazi ile, inaweza kazi labda ikafanya vizuri sana, si ndio? Lakini sasa nguvu unaitumia ni kubwa. Kama ulivyosema, yani unaweza ukatumia nguvu kubwa sana, lakini mtu mwingine asiione ile nguvu yako uliyoitumia kufanya ile kazi. Kingine pia haki. Ile kazi itakuwa ya kwako, si inakuwa tayari sio ya kwako. Umenielewa?
Yeah.
Kile kitu inakuwa sio cha kwako, sio copyright yako.
So copyright, yeah, hakimiliki
Kwa ikienda imeenda. Umeelewa? Kwa tofauti na Tyler Perry, yeye kila kitu cha kwake mpaka inafika sokoni, hata itauzwa hata miaka 50 watoto wake watakula na nani na nani. Tofauti na sisi kwenye TV, ikienda imeenda. Nategemea labda, inategemea na kile sasa na makubaliano, kwa sababu kuna zile movie za license za kawaida na za wao wenyewe moja kwa moja. Changamoto zipo, lakini kwa sasa hivi kikweli nikisema kuna changamoto nitakosea, kwa sababu tulipofikishwa saizi, mfano kama DSTV walipotufikisha sisi, kwa kweli ni pazuri, pakubwa sana. Yani sijui nisemaje, yani naweza nikasema ninawashukuru mpaka nawashukuru tena. Changamoto zipo za kawaida ambazo hazikosekani kila mahali, lakini siku hizi nikasema hapa jamani kuna changamoto yani kwa kweli, yani TV jamani bora no. Yani tunahitaji sana, tena tunahitaji sana kwa sababu ndio njia yetu wengi. Na maana zile njia zikifungwa mfano za TV, watu tutalia. Pakwenda kuna kazi, kwa sababu vitu vingi vinakuja taratibu sana. Lakini sasa hivi ndio njia yetu kuu. Na kama mimi nakufanyia kazi kwa kweli wako vizuri, sio sawa na sehemu zingine. Yeah.
Okay, sawa. Sawa, poa. Kwenye upande wa show business, kuna show na kuna business, si ndio?
Changamoto mojawapo ya show business ni kwamba kwa nje inaonekana rahisi rahisi, nzuri, inavutia, watu wanavutia wakati wote. Lakini kwa mfano wasanii wenyewe katika kila sekta, wengi wao, okay, sijui nisemeje, wasanii wengi hawatoboi.
Hawatoboi, yeah.
Yeah, wanaotoboa ni wachache sana kuliko wale ambao wanafanya kazi za sanaa.
Sasa,
Sasa specifically kwenye kazi za filamu na uigizaji, ambao hawatoboi wanakuwa wanakosa nini? Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.
Yani unajua kutoboa kuna aina mbili. Wameshafanya kazi hawajapata mafanikio, au ndio wanataka kunatoka huko sasa chini ili wapande juu. Unamaanisha namna gani? Kwa sababu kuna vitu viwili. Kuna mtu ambaye yuko tayari ndani ya sanaa na ameshafanya kazi sana lakini hajatoboa kabisa. Na kuna yule ambaye sasa yuko kule. Yaani anatafuta sasa ingiaje kwenye sanaa. Unamwongelea yupi?
Tuanze na hilo ambayo yuko kule.
Wa kule. Mimi wa kule nasema ni muda. Hamna mtu ambaye amefika hapa. Wote tulitoka kule. Ninachoamini mimi. Wote tulitoka kule. Wote tulikuwa hatujulikani. Mimi mwenyewe ndio nimetoka zangu Mbeya. Yaani hamna mtu anani, ila juhudi zangu ndio zimenifikisha hapa. Uwaga mimi naambia watoto siwezi kuwakalisha mtu tamaa eti kusema hivi, yani sisi ndio hatujui kutoboa, yani sisi huko, yani mimi mpaka nijulikane hakuna. Mimi LAMATA hakuna mtu nilikuwa namjua kwenye industry ya Bongo. Na mimi sijaishi Dar es Salaam, nimetokea Mbeya. Sio, unanielewa? Nimekuja, yani kinachotakiwa wewe upite kwenye zile njia ambazo unajua hizi njia ni salama kwako. Ukijituma inawezekana ukapita na ukatoboa. Inawezekana. Hakuna mtu aliyekuwa hapa kabandiko ambaye eti wewe ndio utatoboa, hapana. Mimi ni mmoja wapo, natoa ushuhuda niliyetoka huko from scratch kabisa kabisa kabisa, hamna mtu anijua, sina ndugu, sina mtu yoyote ambaye kwanza mimi hata kwenye familia yangu hamna mtu alipenda hii kitu nifanye. Hayupo. Sijawahi kusapotiwa na mtu yoyote. Umeelewa? Kwa hiyo ninaamini kwamba kwenye zile njia, ukipita kwenye zile njia vizuri na kweli una kitu ndani yako, una sanaa kweli, utaonekana. Nakwambia utaonekana. Yaani sio leo, sio kesho utaonekana. Kwa sababu mimi nimeanza kufanya kazi 2008, nimeingia kwenye industry. Ndio hapo nimekwambia nimeanza kwenda kwenye makundi 2008. Nimeanza kuishika hela 2014. Hesabu miaka mingapi?
6.
18. Yes. Sasa saa hizi msanii wa sasa hivi hawezi kumwambia tu bwana nenda kwenye seti pale, kacheze tu extra, kakae pale kunywa soda, director anaweza akakuona. Mimi bila 50,000 100,000 siwezi kwenda. Unanielewa hiyo point? Sisi tulikuwa hakuna hela unapata. Mimi naenda kushuti, narudi nyumbani, naona kabisa watu, sijui nikwambiaje. Naona kabisa watu, inafika muda filamu imeisha. Unajua pale kwenye kusaini mikataba. Yaani sitaki kukumbuka hizo, yani ilikuwa ngumu. Yaani sijui nikwambiaje, yani kwamba naenda nafanya kazi siku 15, wenzangu wanafika pale wanasaini mkataba, wasanii ndo wanalipwa. Wasanii wanalipwa, wewe unakuja kupewa shilingi 30,000, 30,000 ya Kitanzania.
Kama ni nauli au?
Ndio nauli, unaondoka na hujalipwa hiyo siku, unalipwa hiyo ndio unaondoka unaenda nyumbani. Hey. Siwezi kusahau. Na kwa muda mrefu. Sema watu hawapendi yani hawapendi kuvumilia. Ndio maana mtu mwingine angeacha, mimi ningeenda kufanya vitu vyangu vingine. Ulikuwa wanaume wananipenda, ni msio ningekuwa nadanganyika naenda ndio nikalae na mwanaume nifanye nini? Lakini nilikuwa naipenda sana, nilikuwa napewa 30,000 lakini sikomi. Narudi nyumbani naanza kufanya filamu nyingine, nafanya filamu nyingine, nafanya filamu nyingine. Yaani ilikuwa ni ngumu, lakini nilikuwa ninavumilia kwa sababu nilikuwa nakitaka kile kitu, nilikuwa nakitaka, nimekipambania. Mimi hela kwangu ilikuwa sio issue kabisa kwenye game, sio issue kabisa. Yaani mimi ukiniita kufanya kazi ndio nafurahi, sio hela. Siwezi kuambia bei. Sijawahi kumwambia mtu eti na mimi nafanya hichi nilipe kiasi fulani, haijawahi kutokea. Mpaka 2014. Unanielewa ninachokuambia? Yaani kutoka chini kupanda inawezekana, lakini saa hizi wa vijana wengi wengi saa hizi unajua hata mitandao sasa hivi inatudanganya sana. Kila kitu unataka kufanya kwa haraka.
Yeah. Watu wana act.
Yaani mimi nikiwa msanii wa kike nataka kuigiza, ghafla niwe kwenye jua kali. Uingie kwenye jua kali from nowhere. Haiwezekani. Utaanza series ndogo ndogo, utakimbizana mpaka utafika utaangalia utakuja kucheza kwenye jua kali. Mtu hataki, anataka atoke nyumbani moja kwa moja akashute jua kali. Inawezekana vipi? Sio, umenielewa? Kwa hiyo nakwambia vitu ambavyo sisi mimi ni, yani mimi ndo mtu ambaye naweza nikakupa mfano, yani kidogo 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 sijawahi kukata tamaa. Yaani nimevumilia, mambo yalikuwa ni mengi. Mimi nilikuwa nawekewa mipaka kwenye kazi. Mimi ni mwanamke afu mimi ndo sasa nilivyo kwamba nimekusimulia kwamba nilikuwa nafundishwa kudirect, nikaanza kuweza kudirect. Hakuna mtu alikuwa ananiamini mimi naweza kudirect. Kwa sababu ni mwanamke, mwanamke kwa nini direct? Nilikuwa nawekewa mipaka kwenye kazi. Siwezi kudirect. Awe, si adirect mdada.
Yaani yule watu jamaa alikuwa tubebea mapochi. Ha, si subutu. Mimi hawezi kunidirect. Sijui, yani nilikuwa naikuwa mipaka mingi sana. Mimi nishawahi kufika set, kila siku naisimaga story sana nikifanya interview. Nilifika set, mimi ndio nimepewa kazi ya kudirect. Umenielewa? Nalipwa 300,000, nakumbuka. Nikafika LAMATA, ilikuwa LAMATA. Nimefika LAMATA, nikapewa sasa, producer akashanipa 150,000. Tunafanya filamu. Bado 150,000. Nimefika pale set nikakutana na msanii mkubwa wa kike Tanzania, Bongo Movie. Alivyoingia akasema nani ana direct? Akaambiwa LAMATA. Huyu ananipasiaga nguo huko kwenye hizo kazi za huko nyuma huko za kina Joel, ananipasiaga nguo. Huku ndo ana direct. Siwezi. Direct akamwambia huyo producer, producer chagua LAMATA direct filamu au mimi niondoke. Producer atanichagua mimi, director, unahisi inawezekana? Nijibu wewe hapo. Atamchagua director, atamchagua msanii wake aenda kumuuzia cover kwenye movie.
Atamchagua msanii.
Exact, ndio kilichotokea. Akamchagua msanii, mimi nikatoka pale. Producer akaniambia LAMATA, rudisha 150,000 yangu. Hey. Hiyo na nimeshanunua vitu, mamangu nishamwekea tu. Hey, sijui nikwambia, yani nashindwa kueleza, yani sijui nikwambia, nirudi nilia. Ile siku ndo ilikuwa siku yangu ya mwisho mimi kufanya kazi za sanaa. Nikamwambia mama siwezi. Yani unajua vitu vingi nimevumilia vingi, lakini kile kiliniumiza, kilinigusa. Nikasema kwa nini mimi mwanamke nishindwe? Yani kwa nini mwanaume ndo aweze kudirect mimi mwanamke nishindwe? Why? Yani kwa nini? Yani mimi nina tofauti gani na yule mwanaume pale anaweza kudirect? Nikarudi kwa mamangu nililia, mamangu ni mtu wa dini, mamangu mdogo sasa.
Naam.
Baada ya mamangu kufariki.
Naam.
Mwenge pale Malakua. Nililia, alikuja chumbani na yeye alilia, alinionea huruma, nikamwambia mama mimi nimefanyiwa kitu hichi. Akaniambia mwanangu tufunge tusali tu. Mimi siwezi tena sana, siwezi sana na nini. Tulifunga siku tatu mimi na mamangu. Baada ya kufunga zile siku tatu na sasa, kwa sababu mimi ni mtu wa dini na naamini dini. Kila mtu tumetofautiana.
Ndio.
Baada ya kufunga zile siku tatu ndo mimi nikawa najisikia sawa, naweza kuendelea kupambana. Lakini ile siku mimi ilikuwa ina siku yangu ya mwisho, nikasema yaani unajua alivyoongea afu mbele za watu, unajua kwenye team crew wamekaa hapo watu wa light wa nini wengi wanaume wamejaa. Sasa mimi mwanamke, unajua ile mwanamke mwenzi anavyokuambia maneno.
Anakucrush mbele za watu.
Huyo msanii nimefanya naye kazi na nimemlipa leo mimi. You understand? Kwa hiyo cha kile kitu kilinishika sana. Ndio maana naambia yule mtu anataka kutoboa, maumivu atapata ni mengi sana. Lakini kama Mungu amempangia, sio mwaka huu basi mwakani, kama sio mwakani basi miaka 10 ijayo. Hamna mtu ambaye aliona mimi 2008 mpaka 2014 akajua leo LAMATA atakuwa huyu, hayupo. Kwa jinsi nilivyokuwa na kazi nilizokuwa nafanya. Umeelewa? Mimi nikosaga thamani mpaka unajua wasanii mnaikwa kwenye noa ile, mnaingia mnaenda kurudi manyumbani. So unajua set zetu si mpaka usiku saa 7.
Ndio.
Nashushwa mimi barabarani Mwenge. Kurudi nyumbani nashushwa Mwenge nivuke barabara, alafu mimi mwanamke. Saa 7 usiku nitembee kwa miguu kwa sababu kwetu ni kama kule Lugalo, natembea kwa miguu kwenye miti miti ndio nafika kwenye nyumba zetu sisi. Nyumba zetu sisi zimepakana na jeshi. Mimi nilikuwa na wasanii kama wasanii wanashushwa kila mtu mpaka mlangoni kwao getini. Sisi watu wa crew, mimi LAMATA nashushwa barabarani, tafuta bajaji, una pikipiki uende nyumbani. Sina hiyo hela ya kupanda pikipiki na bajaji, inabidi nitembee. Mwanamke, imagine. Kuna siku kuna msanii mmoja mama huyo akasema huyu LAMATA leo ashushwi. LAMATA apelekwe mpaka kwao, huyu ni binti. Akibako kwa barabarani. Sio, nielewa. Kwa hiyo nimepitia vitu vingi sana. Tatizo la watu wa sasa hivi wanataka vitu hapo hapo, hakunaga.
Nadhani kwa mfano social media inatutia wengi sana.
Sana.
Ya, kwa sababu kuna watu wengine, yani kuna mtu hadi anapata depression kwa sababu anajiona kama vile hasogei. Lakini kigezo, yani anachojipimia, rule anayotumia ni washikaji zake wanapost wanafanya nini.
Yes.
Wavulana na wasichana pia.
Yeah.
Na hiyo pia ni changamoto kwa sababu inakuwa kama inaonekana kama vile watu wengine wanapiga hatua kwa haraka, afu unaweza kujiuliza kwa nini mimi? Lakini tukisahau kwamba labda kuna wengine ni kweli, lakini wengi wao sio kweli.
Yeah.
Wengine wanaonyesha tu mazuri yale.
Yeah, fake sana, tunaonyesha fake sana.
Yani nyuma pazia sio kabisa. Yani unakuta mtu hadi nguo ya kwazima, kamera ya kwazima, kila kitu cha kwazima. Watu wanaenda sehemu fulani ili kupiga tu picha, hata hali pale ananunua tu maji, na vitu kama hivyo. Lakini hii quality ya kuweza kuvumilia, sidhani kama, na hii ni opinion yangu tu, sidhani kama ni vijana wa siku hizi tu. Na hii pia inatokana na Na mimi nikutana na watu wengi pia tunaongea. Wageni wetu wa Msasa wanatupiga msasa. Sidhani kama ni vijana wa siku hizi tu. Nahisi kama ni ujana tu kwa ujumla wake.
Kwa yeah, of course, yeah.
Yani hata kabla kulikuwa kuna hii dunia ya utandawazi na nini, ile ishu ya kusubiria muda wako ufike ilikuwa ni changamoto.
Ndio, vipo. Kabisa.
Na ni changamoto inaendelea kwa changamoto. Sana sana inazidi kuwa changamoto kubwa, maana unaona kama wengine wanatembea kumbe sio kiivo. Lakini wale ambao wanaweza kuvumilia, kwa mfano wewe, ni nini yani kilikuwa kinakufanya uvumilie? Yani ni nini ambacho kilikuwa kinakufanya hata pale ambako unaanguka unasema ah, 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 ni nini?
Nadhani ni malengo. Yaani malengo yako ni nini? Unajua kwenye maisha kuna vitu vingi. Nyuma umetoka wapi? Unataka nini kwenye maisha? Kuna hicho kitu watu wengi si hatujiulizi. Mtu kama anataka sijui anataka, yani lazima kwa kila binadamu mwenyewe ajiulize, mimi na umri gani, nataka nini, nataka nini kwenye maisha? Una malengo gani? Mimi kiukweli napenda sana filamu. Yaani industry naipenda, yani kitu ambacho kiko kwenye moyo wangu. Yaani niseme mimi ni kama mchungaji. Umenielewa? Ni mtu ambaye nilikuwa yani naona tamani niwe na kanisa, tamani niwahubirie watu wengi wasikie, mimi ndo sikia raha. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani sana niwe natengeneza story kama hivi saizi, yani watu wanavyoziangalia, wanavyofurahi. Yani mimi kwangu ndo nasikia amani. Kitu ambacho nilikuwa napenda pia nilikuwa napenda kuja kusaidia watu. Baadaye nasema mimi nikifanikiwa hapa naweza kuja kuwabeba watu wengine nyuma wengi. Kitu kingine kilichokuwa kinaniumiza kwa sababu wengi tumeteseka na waona wenzangu ndio wengine walikata tamaa. Kama ulivyosema, so nimeongea tu saizi watu wa saizi, lakini hadi huko nikotoka vitu vipo vinaendelea kama ulivyosema wewe. Yaani watu wengi, kuna watu wanahitaji wapate msaada sio kwa ugumu kama nilivyopata mimi. Mimi ndio nilikuwa na wish. Yaani sio, yaani kama natamani kuingia mfano kwenye industry yeye.
Washikwe mkono kidogo, yeah.
Unaona kama mtu akiingia Lamata Village hawezi kupata yale niliyopata mimi wakati siko Lamata Village.
Ndio.
Kwa mimi Lamata Village nimekuja kutengeneza msingi mwingine wa maisha ya industry ya film Tanzania. Kwa kampuni kama za Lamata zikiwa 10, 20, industry yetu sisi itaenda fit kabisa. Umenielewa? Kwa kuna vitu vya kukandamizana, kuna vitu vya kufanya, vyote vitakuwa tutaenda tutanyosha. Kwa hiyo nilikuwa natamani siku moja nifike sehemu fulani niweze kusupport wengine. Lakini sikuwa na hii ndoto nilipokuwepo hapa, sikuwahi kupaona.
Ndio.
Hapa nipo sasa hivi sikuwahi kupaona. Sio, unanielewa? Lakini hapa nipo siwahi kuona, lakini siwahi kupaona, ila nilikuwa napambana nifike tu sehemu fulani, yani kwa nini nishindwe? Yani nilikuwa na kiu, sio nisemaje, na kiu. Alafu unapotaka kwenda kwenye mapambano yoyote lazima uwe mvumilivu. Sio kwa mvumilivu hauwezi kufanikiwa, ni ngumu. Kwa hiyo pia nilikuwa na sasa huu udada sasa huu nilikuwa nao, umama huu ndio ulikuwa unaniumiza zaidi. Nilikuwa nachukia sana watu walivyokuwa wananiweka mipaka mimi kufanya kazi. Hii sasa ndio ilipa mimi zaidi hasira kama mwanamke. Yaani kwamba kwa nini sisi mwanamke tusikae na sisi nyuma ya kamera? Yaani hicho kitu sisi kwa hiyo sisi ni watu wa kukaa mbele. Unajua zamani ilikuwa hivyo. Ukimkuta mdada yuko nyuma ya kamera, ni wachache sana. Hata watu wa continue, hata watu wa yaani watu kibao, hata watu art, asilimia kubwa walikuwa ni wanaume. Saa hizi unaona wanawake wamekuwa wengi. Lakini nikaona kwa nini? Yaani kwa nini na sisi tusisimame kama wao? Hicho na kilikuwa kimenikaa hapa. Hey, ukinikuta sasa dadako. Haya, ndio hivyo.
Ni kitu gani ambacho watu ambao hawako kwenye industry wakiwa wanaongea na wewe au wakikisema kinakukwaza?
Bongo Movie imekufa. Yaani so Bongo Movie tu. Mimi siangalii mambo ya movie za kibongo bongo. Yaani mambo ya ajabu kabisa. Ngoja nikaangalie zangu Netflix movie gani, movie gani. Ngoja naangalia nasema nyie bwana. Mungu ndo anajua. Hicho kitu kinani katika vitu vyangu vyote kwenye maisha yangu naopita barabarani. Nikisikia mtu anasema Bongo Movie imekufa au mimi siangalii Bongo Movie. Alafu hapo anakujua vizuri, atakusalimia, msalimie Enzo, msalimie Regina. Amemuona wapi? Wakati hajaona kwenye jua kali. Anaona vizuri kwenye clip yangu mimi, atapita dakika nzima ataangalia vizuri afu ataenda. Alafu baadaye akikuzoea anaanza kuchekesha. Hey, yani ile movie yako baadaye hapo. Lakini yeye akiona kupitisha picha Bongo Movie bwana. Yaani sijui nani nini jini anaruka barabara. Yaani hivyo vitu yani ayo. Yaani vitu vya muda mrefu, labda kilitokea kitu, yani wanakitengeneza kile kitu kosa dogo tutakalofanya sisi Bongo Movie linakuwa kubwa. Watu wanapenda sana kukandamiza watu, sipendi.
Unakumbuka mabaya.
Wala kutupa moyo, kutupa moyo kwamba tunapoenda tunaanza kukua, tunajitahidi. Ndio maana nimesema mpaka sisi hapa tunatambaa bado. Mimi sikatai, tunatambaa. Bora useme bwana Bongo Movie nyewe wachanga, tutasema sawa. Tunajitafuta, lakini sio kusema tu Yaani imekufa. Hamna kitu. Mimi siwezi kuangalia Bongo Movie. Bongo Movie unaangalia kitu gani? Una muda wewe ukae unaangalia Bongo Movie, una muda eh? Okay. Sisi ndo maisha yetu. Watu mimi nimeagiza hadi watu 100 na wanategemea hiyo hiyo industry, wewe unakuja unaisema vibaya.
Amen.
Very bad.
Hivi kwa mfano mi ningekuwa nataka sasa kutengeneza movie ya LAMATA, na umeniruhusu nitengeneze hiyo movie. Kwa hiyo nimechora hiyo story yangu vizuri nini, lakini nikarudi kwako nikamwambia, bwana, naomba nipe title ya hii movie.
Ya historia ya maisha yangu au historia?
Documentary yako tungeitaje?
Sijui. Au yaani unaniuliza nafikiria vingi, labda baadaye kidogo utajibu. Ije nitulize akili. Vitu ni vingi. Naona majina kama 20.
Funguka, tusikie. Labda tuweze tukachagua moja hapa.
Sijui, yani siwezi, sijui. Ngoja nita
Kwa nini? Story ni nyingi?
Sana, yani nyingi mno.
Majina ni mengi? Majina ni mabaya, mazuri, yanakukumbusha mbali.
Vitu vingi sana jamani. Hilo jina linahitaji utulivu. Kwenye movie jina linahitaji utulivu. Kwa hiyo lazima tutulie. Nitakupa jina siku nyingine.
Wewe unapokuwa unatafuta jina la movie au series, kuna process unakuwa una
Tena sana tu. Yaani jina ndo kila kitu unajua. Yaani ni kila kitu. Sasa kuna muda sasa nikuchekeshe. Unajua unaweza ukapata jina ndio ukaja ukapata story. Unajua hicho kitu?
Yeah.
Yeah, inatokea kabisa. Unaweza likaanza jina likaja story.
Sisi kwa mfano saa zingine unapata jina la campaign kabla ya kuwa na tangazo. Saa zingine una wazo la tangazo kabla ya jina la campaign.
Yes, inatokea.
Mpaka unaanza kulazimisha hilo tangazo lako kwenye kila campaign.
Tokea. Mimi huwa napenda jina ambalo zito, zito. Basi niseme ndio tu napenda jina zito. Zito kwa maana ukilitaja, ukilitamka. Zito kwa umaana, lakini ni jepesi kulitamka. Yaani kama jua kali. Jua kali ni zito kwa maana. Kulitamka tukaenda jua kali. Yaani jina ambalo kwamba kuna movie series yangu ndio mfano ndio mnaanza sasa kufanya promotion. Series yangu inaitwa Jua Kali. Jua Kali. Ni jua kali ni neno ambalo linazunguka kwa watu sana tu, lipo, lakini ukija kwenye uzito ni zito sana ile neno jua kali ni zito sana. Kwa hiyo lazima ufikirie kitu ambacho kizito. Kama series yangu iliyopita inaitwa Kapuni. Kapuni unaweza kuona kapuni, kapuni, lakini kapuni neno ni zito sana. Yaani ukiangalia lina maana nyingi, lakini hivyo yani ndio napenda vitu kama hivyo. Napenda movie ya majina ambayo yani
Ina tafsiri zaidi ya moja.
Tafsiri zaidi ya moja, alafu pia jepesi kulitamka. Inasaidia sasa hiyo sasa nakupa ujanja, tunaongelea mambo ya ujanja sasa kwenye kazi.
Ndio maana unapenda majina moja moja au?
Eh?
'Cause Kapuni, Jua Kali.
Napenda majina
Silabi ni mbili tatu.
Ndo.
Kama brandi.
Ndo majina yangu. Napenda sana majina mafupi fupi. So sipendi majina marefu sana. Unaona? Kama nikwambia Greener, Candy, sijui nini. Yaani majina fulani tu. Yaani napenda vitu vifupi na huwa naamini kwenye watu kupokea wana uharaka wa unajua kuna movie nzuri. Nikitoka kuiangalia mimi Netflix, kana movie nzuri, lakini sasa jina nikianza sijui nini nini, yani jamani.
Sentensi.
Lakini unashangaa kuna jina una series fupi ukiangalia bwana, ile si inaitwa Blood Legacy, unaona? Blood Legacy fupi. Unashika haraka.
LAMATA. Wewe ukiwa unataka kurelax. Eh? Siku ambayo labda hauko mzigoni. Unafanya nini?
Napenda kuangalia movie.
Unapenda kuangalia movie. Na movie gani unapenda kuangalia? Unapenda action, unapenda romance?
Drama, ndio hii kazi ninazofanya mimi hizi.
Drama. Unapenda drama? Okay.
Hizi.
Na drama za wapi unaangalia zaidi? Kwanza mniambia ulikuwa Korea, K-pop wana drama.
Mimi zote. Kule. Mimi naangalia tu zote zote. Yaani nikiona tu story inanivutia. Mimi napenda kuangalia za South Africa, za Marekani, watu weusi sana sana. Napenda kuangalia za Tyler Perry zile story. Yaani story za aina hiyo. Naangalia kote Kenya. Mimi napenda kufuatilia karibia kila sehemu. Yaani nataka kuona wenzangu wanafanya nini. Labda hapa leo nitaangalia, kesho nitaangalia hapa. Sasa hizi wa South wamenishika.
Kwa nini?
Basi unaona wameimprove sana. Ni kuanzia story zao ni nzuri sana. Kama ukiangalia sasa hizi series movies zilizoingia sasa hivi hapa katikati, yani hii miezi hii kadhaa hii hapa, tuseme mwezi wa 5 mpaka wa 9. Mimi mpaka kichwa kinaniuma.
Wametoa movie kali, wametoa series kali. Yaani unaona kabisa ni hawa watu kuna kazi zaidi imefanyika. Nimependa sana sasa hivi. Yeah.
Okay. Na sasa ukiwa maana unafanya drama, alafu unaangalia movies za drama na series za drama. Ukiwa unaangalia haujikuti kama unafanya kazi tena, akili inaanza kusema
Amna, mimi kwanza
ingekuwa mimi ile shot ile.
No, na enjoy. Ndio hiyo kitu kinakuja. Lakini mimi ninachopenda cha kwanza huwezi kuamini, nikiangalia naangalia movie mara mbili mimi nilivyo tabia yangu. Naangalia mara kwanza kwa kurelax kabisa, siangalii kwa kuangalia kitu. Mara ya pili naangalia kwa kujifunza sasa. Kwa hiyo naangalia mara nyingi sana naangalia movie mara mbili.
Hata ikiwa sio nzuri.
Inategemea sasa kama sio nzuri si naachana nayo.
Okay, unaweza hata usimalize, okay.
Ambayo itakuwa imenivutia wakati nimerelax sasa. Nitarudi tena kuangalia hapa director alitisha hapa. Hiyo tunajifunza sana. Mimi napenda kujifunza kiukweli. Napenda kuangalia movie najifunza, lakini movie mimi ni starehe yangu kabisa.
Okay. Na ukitoa soko la Bongo, Tanzania, movie zetu sasa hivi zinaangaliwa zaidi na nchi gani zingine?
Ya zisizokuwa za Kitanzania.
Yeah, ukitoa Tanzania samahani.
Inaangalia Kenya wanaangalia, Uganda wanaangalia, Zambia wanaangalia. Tunaambiwa wanaangalia. Kongo ndo sisemi.
Kongo?
Kongo wanashika. Kama Kongo jua kali yani huambii kitu. Wanayo, afu sasa wenyewe ndo wako nyuma wanapambana huko wanatuma sana comment na nini.
Kwa hiyo wana-enjoy.
Kongo wanaangalia sana. Yeah.
Hivi sasa kwa mfano kama Jua Kali ina mwisho au itakuwa kama Isidingo yani?
Ina mwisho, hamna.
Unajua Isidingo yani
Ina mwisho, itaisha, itaisha. Itafika siku itaisha. Hii sio sasa hivi itaisha lakini.
sio kwa mfano kama wewe hapo ulipo, unajua mwisho wake ukoje au na yenyewe inavyoenda?
Najua mwisho wa tawi najua, lakini hapa katikati lazima una flow na watu. Unajua kuna muda unaweza ukaona tawi fulani wewe kwako ndo la maana, afu unaweza kuona tawi lingine.
Kwa unajua
Kwa pia hata comment mimi zinanisaidiaga sana.
comments za watu wanaangalia.
Kwa sababu sisi tunashoot miezi miwili mbele, sio zaidi ya hapo. Yaani kama kwenda hewani zinakuwa labda ni miezi miwili tu mbele. Haijai kuzidi kwa sababu eti miezi mitatu, minne, mitano mbele, no.
Kwa nini miezi miwili?
Kwa hiyo tuko update. Si kwa ajili ya vipindi kwenda hewani, ukipata shida ukashindwa kufanya kazi inabidi
No, kwa nini sio miezi 6? Kwa nini miwili?
mimi kwa mimi sasa wengine inawezekana hata ukitaka mwaka mzima ipo inakuwa tayari imekamilika. Ila mimi na enjoy sana kupata feedback, napenda. Jua Kali imefanya vizuri kwa sababu ya feedback ninazopata kutoka kwa watu. Kwa sababu sisi wote binadamu, tunaandika sisi binadamu na kila kitu. Wewe kama mwandishi unaweza kuona sehemu fulani ndio bora kwako, unaona ndo tawi hili ndio litakalokimbiza. Surprise watazamaji, tawi fulani ndio linawakimbiza. Kwa hiyo lazima tawi na wenyewe ulipambanie. Kwa mara nyingi sio mimi tu, wengi sana wanaenda hivyo. Wengi yani karibia watu, karibia industry yote hata duniani wanafanya hivyo. So wanashoot kwa time.
Naomba nielimishe kidogo. Unaposema tawi, unaongelea nini? Unaongelea character au story ya
Labda story ya yani ndani ya hiyo series waga amnaga story moja. Kuna story tatu zinaunganisha story moja. Umeelewa? Kwa mfano kama mimi kwenye Jua Kali labda kuna story ya nyumba ya profesa, kuna story sijui nyumbani kwa Maria, kuna story sijui kwa nani Uswahilini. Kwa unakuta labda wewe unaona kwamba huku Uswahilini watakuwa wanapita tu, yani story yao labda unaenda slow. Wewe unawaza kwa Maria ndo hatari. Umeelewa? Lakini unashangaa watu bwana wamepambana, wanataka nini? Wanataka Uswahilini zaidi. Jamani fulani hili tunamtaka hili hili hivyo. Ndio hicho kitu namaanisha. Kwa hiyo hata nchi za wenzetu, hata Tyler Perry anafanya hivyo hivyo. Kuna story, kuna muda anakaza sehemu fulani, ukimaliza kwenye interview zake utaona. Anasema yani unatengeneza story lakini au ukiandika ya muda mrefu, unajua katikati hapa vitu vingi vinatokea. Vinatokea vitu vingi. Kwa hiyo unaweza kukuta ukaandika ya muda mrefu lakini ukawa unatamani hapa hapa ningefanya hivi. Sasa ukiandika muda mrefu sana, mpaka ijeishe miezi 6 ili niweke ninachokitamani, you see?
Yeah, okay. Kwa unashindwa pia kuwa current nini?
Na hicho natamani ituwe up to date kila siku. Mimi napenda, mimi binafsi napenda hivyo. Na imenisaidia sana.
Sawa, sawa. Okay, sawa, nimekuelewa. Kwenye podcast yetu tuna segment inaitwa Nje ya Boksi. Na kwenye Nje ya Boksi huwa tunamkaribisha mgeni wetu kutupiga msasa. Sawa, yani kutupeleka shule. Unajua kama vile kishule shule ile sema kuja nikae na fulani anipige msasa.
Aha, tuone.
Sasa nature ya swali swali ambalo tunatafuta jibu linakuwa ni swali ambalo huhitaji kujiandaa. Kwa kawaida ni kitu ambacho kwa mfano wewe leo ni kitu unakifanya. Kwa hiyo ni sio kitu cha kufikiria sana, lakini huenda atakaye sikiliza au kuangalia unaweza ukaa ni umefungua tawi jipya katika story yake ya maisha na mapambano yake. So swali letu la leo lilikuwa kwamba unajua kwenye industry kama ya kwako kuna Nakumbuka tulikuwa tunaongelea watu ambao wanatafuta kutoboa. Kuna watu ambao ndo wameanza, lakini kuna watu ambao wamekuwepo kwa muda mrefu, wengine hata muda mrefu kuliko wewe, au mnakaribiana yani miaka.
Ndio wengi sana.
Na unakuta mtu kama huyo ana watu, yani anajua aende kwa nani kwa ajili ya kipi, anajua atapata wapi vifaa, anajua casting itafanyika vipi, anajua star atakuwa nani, lakini casting director atakuwa yupi, locations. Kama sio mwandishi anajua nani atamsaidia kuandika, labda ana concept tu mtu fulani anaweza kaichambua vizuri zaidi, na kadhalika na kadhalika.
Andike, yeah.
Na saa zingine hata huyo mtu anaweza kawa na story nzuri, yani it's a good story, lakini unakuta hapo mchawi anakuwa ni budget, si ndio?
Money, yeah. Ndio.
Anapata wapi pesa ya kuweza kutoa zile fikra kuwa kitu ambacho kinaonekana na kushikika. Kwa hiyo swali letu ni, kwa mfano wewe, sasa hivi una experience, unajua unapokuwa unauza story, hasa story mpya, unatumia tactics gani kuhakikisha kwamba, kwa sababu sio kila mtu unayemuuzia na yeye ni mbunifu kama wewe, yani ile vision, unajua kuna watu ambao yani hawezi kujua a good story from a bad story, inategemea unavyomuuzia. Wewe huwa unauzaje story zako?
Mimi cha kwanza nianzie hapo. Cha kwanza naangalia upekee wa hicho kitu, upekee wa hiyo story. Unapoenda kuuza kitu, kwenda kupitch, ndio maana yake?
Yeah.
Naangalia upekee. Je, kitu changu ninachoenda kukipeleka kina tofauti gani na vitu vilivyopo? Umenielewa? Ina maana huyo mtu unayemsema wewe sasa hivi kwamba ana kila kitu, ana kila kitu, sasa kabakiza tu kwenda kupata hiyo pesa. Mfano sasa nataka wewe ndo mwenye hivyo vitu vyote. Na wewe unahisi LAMATA ndo ana uwezo wa kunipa mimi pesa.
Ndio.
Sasa wewe unachotakiwa kufanya, unaangalia LAMATA anataka hichi kitu, si ndio? Au LAMATA anaweza akanipa hii hela nikafanya hichi kitu. Nitaenda kumconvince vipi LAMATA? Ni lazima ufanye kitu tofauti. Hiyo ndo nakupa, yani hiyo ndo nakupa yani uhalisia kwamba stori nyingi ziko hapa, naangalia series nishaona zote zinazoendelea, kila kitu unakiangalia. Kwa hiyo inabidi, ndio maana mimi napenda kuangalia vitu vingi. Unaangalia kila kitu, unaangalia hapa weakness iko wapi hapa, weakness iko hapa, iko hapa. Kwa hiyo wewe kupitia zile weakness unakitengeneza kitu na kikienda ukipitch umeondoka. Kwa sababu unaenda na kitu cha kipekee. Kwa hiyo naweza kusema ni kwamba upekee wa jambo lako inaweza kukusaidia ukafanya kitu kikawezekana. Na ukapata pesa ukaenda kwa kizalisha kikatokea vile unavyotaka.
Lakini LAMATA, kwenye story kama za drama, story ni zile zile.
Ndio.
Yani miaka nenda rudi.
Ndio.
So ule upekee ni upi yani?
Ndio kama mimi nakupa mfano wa Jua Kali. Jua Kali imekuwa pekee. Sio Jua Kali ina story zile zile, ni drama, ni mapenzi, lakini ule upekee wa story ndio kapita. Umeelewa? Kwa sababu nikwambie kitu kinaweza kichokana kwamba mimi naweza nikawa nacheza hapa sini ya mapenzi mimi na wewe. Kuna ule upekee sini hii, kwa nini mtu hey, sini imenivutia, kwani sini ngapi zipo nyingi tu za mapenzi? Lakini mimi sini imenivutia. Sio ngoja niweke labda hivi kwamba wengi wanafanya mapenzi, ndio maana niongee hivyo, si watu wazima wanaangalia kipindi. Au ni watoto. Tuanze kujua.
Wengi wanafanya mapenzi.
Ya, wanafanya mapenzi, lakini sini wewe, sini yangu mimi, sini yangu mimi na ya kwako nataka nikupe utofauti wake. Wewe sini yako utaileta kwangu, utaambia sini watafanya mapenzi kitandani. Watatoka sebuleni moja kwa moja tena kitandani, watalala, watafanya mapenzi. Hiyo ni kawaida. Lakini mimi nikaja nikasema mimi sini yangu ya mapenzi nataka hawa watu wafanye mapenzi chini. Yaani labda kitanda pembeni chini, wawe labda wanafanya kitu fulani kwanza, wanapaka na mafuta, wanafanyaje, yani hivyo. Yaani nataka kisini fulani, nataka kitu kiwe cha tofauti. Yule atakayelala chini na atakayelala kitandani, alilala chini ataonekana kafanya kitu tofauti kidogo. Sio mazoea yetu ya kila, Lakini watu wamefanya nini?
Siku.
Wamefanya mapenzi. Ndio hicho ninachotaka kuambia.
Kwa hiyo naomba uniambie ulivyokuwa una pitch Jua Kali. Unakumbuka ulivyo pitch?
Kila kitu nitasha kukumbuka.
Ulipitch vipi?
Ni pitch tu kawaida.
Kawaida ndo vipi?
Si unaenda unaielezea story yako na unaelezea upekee wa hiyo story itakavyokuwa na nini na vitu vingine.
Upekee wa Jua Kali ni nini? Ndio swali langu. Ukilinganisha na zinginezo. Kwa jicho lako wewe. Kwa jicho lako wewe.
Ni story, niseme ni story yenyewe na jinsi ambavyo nilivyoitarget na jinsi ambavyo scenes zinavyoenda Jinsi ambavyo watu mtu anajua hii scene leo kitatokea hichi, hakitokei hichi, kinatokea kingine. Na jinsi ambavyo nimeitwist. Ni sisi kama sisi zingine, lakini kuna kitu ambacho nimekiweka cha ziada ambacho kinafanya watu naona wana enjoy kuangalia kila siku.
So ulivyokuwa unaipitch, ulipitch kwamba ni series ambayo vitu vitakuwa vina twist.
Sasa yani kwenye kupitch vitu ni vingi, siwezi kuelezea hapa mengi. Nielezea vitu vingi vya utofauti na ambavyo kweli wameviona. Ukipeleka kitu lazima utoe kitu chenye utofauti. Vyovyote vile, lakini kiwe tofauti. Kitakusaidia kwamba mtu aone okay, niachane na LAMATA nikuchukue wewe.
Na unafanyaje pale ambako mtu anakupa budget ambayo haitoshelezi?
Inaumiza. Lakini mimi LAMATA napenda kitu. Naweza nikapewa bajeti haitoshelezi lakini nikafanya itosheleze. Sasa unahisi wanasema hivyo kuishi na watu vizuri. Watu pia ndio kila kitu.
Watu ndio mtaji wako.
Ya, kwa kama nina bajeti ndogo nataka kufanya labda filamu yangu fulani, nitakaa na watu wangu kwa sababu wale watu wangu ambao nao wanapenda movie. Tutakaa mezani, bwana mimi nina kazi iko hivi na hivi na bajeti yake ni ndogo. Na tushafanya hivyo vitu mara nyingi sana. Tunaweza tukaifanya ikawa bora kwa pesa hii. Mimi kuna bosi, kuna kazi fulani nishawahi kufanya, bosi wangu alinipigia simu. Akaniambia, LAMATA, kwa ile hela niliyokupa umefanya hichi kitu. Wow, umewezaje? Nikamwambia nimeweza kwa sababu nakipenda hichi kitu. Basi ni hivyo.
Sawa. Kwa hiyo mi bado natamani kutengeneza movie ya LAMATA. Naomba title basi.
Jamani, mimi siwezi.
Reaction zako zinanifurahisha.
Si hadi bado yani nakosa. Nimekosa jina jamani, nimefeli mtihani leo.
Hata mbili, hata tatu. Labda inawezekana moja ni ngumu.
Siwezi, nimekosa. Utanitafutia wewe kwa kweli.
Basi.
Yaani vitu vinazunguka vingi, yani unajua unaweza nikatoa title afu baadaye nikajuta, nikamwambia hakutakiwa kwa hivyo, ndio maana nashindwa kutoa title. Yeah. Naweza nikakutajia saa hizi hilo jina, afu baadaye nikaangalia interview nikasema hapa itakiwa itwe hivi. Baada sasa mimi kurudi nyuma kujitafakari.
Basi kama sio title, unadhani hiyo documentary au hiyo movie ingetakiwa kuwa inagusa vitu gani? Yaani
Itagusa vitu vingi, ni kwenye mapambano yote kwa ujumla. Uvumilivu, kutokukata tamaa, mafanikio, kuangalia wengine, support ya wengine. Inabeba vitu vingi sana.
Unanibania.
Kweli. Unajua wewe mwenyewe kujielezea mwenyewe je ni ngumu eh? Takiwa wewe sasa story yangu yote ukisikiza wewe ndio utafute jina. Mimi mwenyewe mso rahisi.
Okay, kama ingekuwa series je?
Hata ingekuwa nini yani hapa. Jina sina.
Sawa. LAMATA, asante sana, umetubariki.
Nashukuru.
Karibu Msasani.
Asante. Asante.
Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.